Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Juni 14 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii leo. Nikukumbushe wewe ambaye ndio mara yako kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na moja kwa moja mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Machinga, pasipo kusahau gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo pamoja na gazeti la Mwema, gazeti la Uelekeo, gazeti la Nipashe, pasipo kulisahau gazeti la Tanzania Leo, gazeti la Jamhuri, gazeti la Uhuru, Ukweli Daima, gazeti la Uelekeo, pasipo kusahau gazeti la Tanzania Leo pamoja na gazeti la Sport Extra. Moja kwa moja tuanze rukuzi huwa leo kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwanaspoti, wao ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili la Mwanaspoti, wao ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Kuna wachezaji wawili hapa ndani ya kikosi cha Simba Sport Club ambao naambiwa tayari wamekwisha kumalizana na uongozi, lakini pia wamekwisha kumwaga wino kuweza kuitumikia Simba Sport Club kunako msimu mpya wa mwaka 2022 23 24. Na habari hii inasema Simba mpya goma limewaka, wakubali kusepa wapya ni hawa. Simba mpya goma limewaka, wakubali kusepa wa zamani, wapya goma limewaka na wapya ni hawa hapa. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Morrison awapa Kaizer siri za Nabi. Morrison awapa Kaizer siri za Nabi, ataja sababu tatu za Wasauzi kuweka mzigo kwa wafuru kufuru. Ataja sababu tatu za kuweka mzigo wa kufuru kuweza kumtoa na kuweza kumtumia kocha Profesa Nabi kunako kikosi cha Kaizer Chiefs katika msimu mpya mwaka 2023-24. Na tayari unaambiwa kocha Profesa Nasreddine Nabi mkataba wake unaelekea ukingoni na hajaweza tena kusaini mkataba kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Anatembea na ofa ya Kaizer Chiefs, hivyo tuweze kutegemea muda wote ataweza kuondoka kunako kikosi cha Young Africa. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika tajiri kuibeba Man United jumla, tajiri kuibeba Man United jumla. Na Azam FC yasafisha benchi lao, Azam FC yasafisha benchi lao. So habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti linaandika Kaseja awapa tano Diarra na Manula, Kaseja awapa tano Diarra na Manula, huku Arsenal Rice mambo fresh. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili linasema transfer zone, Moses Karoda anokia Chelsea. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe, kuna habari picha hapa ikionyesha mashabiki, wachezaji, lakini pia wadau wa soka kutokea hapa nchini Tanzania wakishangilia ushindi wa goli, ushindi wa kombe la Azam Sports Federation katika paredi ambayo iliweza kufanyika hapo jana ikiongozwa na kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Na habari hii inasema Yanga yatoa msimamo wake Mayele na Nabi, na Yanga yatoa msimamo wake kwa Mayele na Nabi, haipo tayari kuweza kuacha, yafunguka msimu wa kishindo, mapokezi yatisha sana Dar es Salaam.
Wachukua tena kombe la FA. Kutoka ukurasa 9 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika mashindano ya kafu ya mpasua kichwa Robertino, mashindano ya kafu ya mpasua kichwa Robertino. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Venus Jeyara apewa jezi nambari 7. Venus Jeyara apewa jezi nambari 7 katika ukurasa 9 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako hili gazeti la Wamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema Tibanzoki za beba tena tuzo nyingine ya kufungia msimu. Saido Tibanzoki za beba tuzo nyingine ya kuweza kufungia msimu. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Saido Tibanzoki akiwa na tuzo ya mchezaji wa mashabiki Emirates Aluminium Profile, ambako ameweza kuchaguliwa kuwa mchezaji wa mwezi huu wa sita na ameweza kushinda kitita cha shilingi milioni 2. Hiyo ni habari ambayo imeweza kuandikwa katika ukurasa 7 na kurasa 21 wa gazeti la Mwana wa Machinga. Katika gazeti la Machinga linaandika Mbeya City yaichapa KMC 2-1 Sokoine kuwania kubaki ligi kuu. Mbeya City yaichapa KMC goli 2-1 kunako uwanja Sokoine kuwania kubaki kunako ligi kuu ya Tanzania bara. Katika ukurasa wa 7 na ukurasa 21 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba atumbuize Yanga, Simba atumbuiza Yanga ni habari picha hapa ikimuonesha mwanamuziki wa kizazi kipya, na mzungumzia Diamond Platnumz ambaye hapo jana aliweza kutumbuiza show yake kunako mitaa Jangwani. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Mwana wa Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Pep Guardiola aonya Real Madrid, Pep Guardiola aionya Real Madrid. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwanahabari, kuna habari picha hapa ikimuonesha Fiston Kalala Mayele, na habari hii inasema Mayele mchezaji bora na mfungaji bora mwenza ligi kuu. Mayele mchezaji bora pamoja na mfungaji bora mwenza ligi kuu. Simba yaifunika Yanga kwenye idadi ya hat-trick ligi kuu bara 2022-23. Simba yaifunika Yanga kwenye idadi ya hat-trick ligi kuu Tanzania bara katika msimu mwaka 2022-23, ambako John Rafael Bocco ameweza kutupia hat-trick 2, huku Saido Tibanzoki akitupia hat-trick 3 pamoja na Jean Baleke akitupia hat-trick 1, huku Fiston Kalala Mayele akitupia hat-trick 1 pamoja na Azizi Stefano Ki akitupia hat-trick 1, pasipo kumsahau mchezaji wa Namungo FC yeye akitupia hat-trick 1. Hivyo pasipo na shaka wachezaji wa Simba ambao wameweza kutupia hat-trick wapo tatu, John Rafael Bocco pamoja na Saido wakitupia hat-trick 2, huku Jean Baleke akitupia 1. Na katika kikosi cha Yanga wameweza kutupia hat-trick 2 wakiweza kutupia wachezaji wawili, lakini ni hat-trick moja moja. Katika kurasa 21 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Paris Saint-Germain yajiandaa kumuuza mshambuliaji wao Kylian Mbappe. Katika kurasa 21 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Habari Leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha rais wa TFF na naibu waziri wa sanaa na michezo, na mzungumzia Mwana FA wakiwa katika ugawaji wa tuzo, na habari hii inasema Yanga yafunika tuzo za Rais Samia atunzwa. Yanga yafunika tuzo, Rais Samia naye atunzwa. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika Yanga kufumua benchi la ufundi. Yanga Sport Club kufumua benchi la ufundi.
Ni katika kuelekea dirisha kubwa la usajili ambako naambiwa tayari ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kuna benchi la ufundi ambalo Nabi atasepa nalo mara baada ya kuweza kuondoka kunako kikosi hicho, na unaambiwa na windwa na kikosi cha Kaizer Chiefs kutokea kule nchini South Africa. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali waita wawekezaji, serikali waita wawekezaji kwenye swala la michezo. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Raia Mwema. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha rais wa jamhuri, rais wa TFF pamoja na Mwana FA, na habari hii inasema TFF yamheshimisha Rais Samia Suluhu Hassan. TFF yamheshimisha Rais Samia Suluhu Hassan. Katika ukurasa 7 gazeti la Raia Mwema ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hatujashindani tena na Gor Mahia, Big Bullet Vipers Rayon Sport. Hatushindani tena na Gor Mahia, Big Bullet Vipers pamoja na Rayon Sport. Habari hii imeweza kuandikwa kutoka ukurasa 7 wa gazeti la Raia Mwema. Ni wakati wa mashabiki wetu kubadilika na kuweza kuweka maslahi ya timu zetu. Ni habari ambayo imeweza kutolewa na kiongozi wa klabu ya Simba kutoka mahojiano ya hapo jana na vyombo vya habari. USM Alger kama Yanga walikuwa ikulu Algeria. USM Alger kama Yanga waalikwa katika ikulu ya Algeria. Kunako ukurasa 23 wa gazeti la Raia Mwema ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Raia Mwema, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Spoti ya Uelekeo, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sport Club, na mzungumzia Profesa Nasreddine Nabi, na habari hii inasema Nabi awalulu, Nabi ageuka kuwa lulu, Yanga kuleta makocha wakali zaidi ya Nabi. Nyoshi asikitika kutompigia kirungu Kikwete. Na unaambiwa tayari Profesa Nasreddine Nabi ana ofa ya Kaizer Chief, ambapo muda wote huenda kaondoka kutoka kikosi cha Dar es Salaam Young Africa na kuweza kuondoka na benchi zima la ufundi ambalo ameweza kulitumikia pale kutoka kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kwenda nalo huko Kaizer Chief. Nugget atajwa taji la NBA. Simba na Yanga yaenda mbele zaidi ya kumshukuru Rais Samia. Mwanariadha Tori Bori afariki dunia. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Spoti Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali mkoani jengeni vituo vya michezo. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Spoti Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Spoti ya Uelekeo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwananchi, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa amevalia vazi lenye ngozi ya chui hapa akiwa anasalimiana na baadhi ya watu, na habari hii inasema posho za mafunzo polisi zazua jambo, posho za mafunzo ya polisi zazua jambo, askari wanungunika kutolipwa licha ya serikali kusema inatengwa ya kadawa, lakini pia wadau waambiwa kuna viongozi ambao wanazipiga hizo pesa. Kunako ukurasa 23 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika Mahakama ya Afrika yazuia wakurugenzi kusimamisha uchaguzi. Mahakama ya Afrika yazuia wakurugenzi kuweza kusimamisha uchaguzi. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Utata upande wa tatu mkataba wa bandari. Utata upande wa tatu mkataba wa bandari. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwananchi upande wa siasa ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Aweni ya mswada wa habari, aweni ya mswada wa habari. Bosi TANROADS yapanda kuisuka wasaidizi wa Samia sasa mabalozi. Bosi wa TANROADS apanda kusiluka wasaidizi wa Samia sasa mabalozi. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwananchi linaandika Rais Samia, familia zitunze chakula, hii si shwari. Rais Samia afunguka, familia ziweze kutunza chakula, hali sio shwari, azuia chakula kuweza kuuzwa nje ya nchi, washauri wananchi waweze kutunza chakula. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Nipashe, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na viongozi wa dini, na habari hii inasema Samia azuia chakula kuuzwa nje ya nchi. Rais Samia azuia chakula kuweza kuuza nje ya nchi. Ghala la Taifa la hifadhi tani 700,000 zaidi ya mara mbili ya nusu ya mwaka jana. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wadau wa habari waona nuru mswada wa sheria yao. Wadau wa habari waona nuru mswada wa sheria ya habari. Kunako ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga yatoa msimamo Mayele na Nabi kuweza kusalia au kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho. Katika ukurasa 24 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. LHCR yataka mapitio ya mkataba wa bandari. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Muuguzi mbaroni tuhuma za kumbaka mjamzito wa miezi 9. Muuguzi mbaroni katika tuhuma za kumbaka mjamzito wa miezi 9. Na ripoti ya baini rushwa ya ngono kikwazo zabuni kwa wanawake. Rushwa ya ngono ya baini ni kikwazo kwa ripoti za wanawake. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika ripoti ya uchunguzi katika ukurasa wa 3, DC afunguka sababu za operation ya askari poli dhidi ya wananchi wanakijiji. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika waziri atangaza mazao utalii yanavyopatikana Tanzania pekee, huku mshtakiwa kesi ya kulawiti ya Goma kujitetea dakika 8. Katika ukurasa 24 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia habari hii inasema Rais Samia aidhinisha kumaliza tatizo la chakula. Rais Samia adhihirisha kumaliza tatizo la chakula, aweka wazi mpango wa serikali kuweza kujenga maghala ya chakula nchi nzima. Sema serikali imepanga kuweza kununua chakula na kuweza kuweka akiba ya tani 500,000 kwa mwaka huu. Katika ukurasa 24 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika hongera Mtivila kwa kazi nzuri, karibu sana Mohamed Besta. Hongera Mtivila kwa kazi nzuri, karibu sana Mohamed Besta. Pongezi kwa kazi nzuri ya na rais kuona unafaa kuweza kutumikia nafasi nyingine. Karibu sana bosi mpya TANROADS kwa kuweza kuendeleza kazi waliotunuka. Wadau wampongeza Rais Samia Kwa kuendelea kuboresha safu ya uongozi. Katika ukurasa 24 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Majaliwa, sekta binafsi zishirikishwe katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Majaliwa afunguka, sekta binafsi ziweze kushirikishwa katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Kitambi abainisha jinsi ambavyo mikakati sita fursa za ajira kwa vijana na marekebisho ya sheria za habari yajibu kiu ya wanahabari. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini yupo Wilbrod Slaa, na habari hii inasema Dr. Slaa amshangaa Rais Samia. Dr. Slaa amshangaa Rais Samia, apatwa na bumbuazi kwa uwezo mkubwa wa Rais Samia katika kuleta mapinduzi ya kiuchumi. Dr. Slaa amshangaa Rais Samia, apatwa na bumbuazi kwa uwezo mkubwa wa Rais Samia katika kuleta mapinduzi ya kiuchumi nchini. Aunga mkono uwekezaji wa kiushauri serikali kuweza kubainisha kasoro ambazo zinalalamikiwa kwenye mkataba wa bandari. Asifu maboresho katika sekta ya uchukuzi na usafirishaji, maana ni njia ya kuweza kuchochea na ongezeko la mapato hapa nchini. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Wamachinga linaandika Rais Samia, serikali itanunua chakula na kuweka akiba katika maghala ya kiasi cha 500,000 tani mwaka huu. Rais Samia afunguka, serikali itanunua chakula na kuweza kuweka akiba katika maghala kwa kiasi cha tani 500,000 katika mwaka huu. Mapinduzi makubwa sekta ya habari sasa, taaluma ya habari kutambulika kisheria kama zilivyo taaluma zingine. Sasa rasmi kwa wamiliki wa vyombo vya habari kuweka bima kwa wanahabari. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa awataka waziri wa maji kushirikiana na sekta binafsi kuweza kuimarisha miradi ya haraka. Katika ukurasa 7 gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mohamed Besta ateuliwa kuwa bosi mpya TANROADS, Mhandisi Mtivila kuwa katibu mkuu wa TAMISEMI. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Wamachinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Samia azuia uuzaji wa chakula nje. Samia Suluhu azuia uuzaji wa chakula nje, atangaza kuongeza hifadhi ya chakula. Katika ukurasa 7 gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika huduma hafifu za maji zapotea, huduma hafifu za maji zapotea trilioni 5.6 kwa mwaka. Katika ukurasa 24 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kicheko wanahabari, marekebisho ya sheria ya habari yajibu kila kiu yao, kukatiwa bima serikali, wadau wapongezwa. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Viongozi wanaofariki kuagwa kitaifa Dodoma na TAMISEMI. Sasa kuna naibu makatibu wakuu wanne, na Rais Samia aagiza utalii wa utamaduni utangazwe, sekta binafsi yapewa nguvu kisheria, miradi ya PPP. Katika ukurasa 4, ukurasa 3 na ukurasa 6 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari, gwiji la habari Tanzania, linaandika mahojiano maalum, Msuya aeleza msukosuko wa ajira alipohitimu. Katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa Kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa amevalia jezi la utamaduni lenye ngozi ya chui hapa, na habari hii inasema Rais Samia msiuze chakula nje ya nchi. Rais Samia afunguka, msiuze chakula nje ya nchi, awaonya wananchi, njaa kali inakuja. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kontena la uada, kontena la ua tena da. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo linaandika Rais Samia afanya uteuzi, Rais Samia afanya uteuzi. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bunge lapitisha mswada wa marekebisho ya sheria ya PPP na Slaa aunga mkono uwekezaji wa bandari, ashauri serikali kurekebisha dosari katika mkataba wa DP World, asema mkataba ya aina hii isiyo migeni sana ulimwenguni. Katika ukurasa 21 ukurasa wa pili wa gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo linaandika muuguzi mbaroni kwa kuweza kumbaka mjamzito, muuguzi mbaroni kwa kumbaka mjamzito. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo linaandika Zanzibar kunufaika na biashara ya kaboni, Zanzibar kunufaika na biashara ya kaboni. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo ndiko Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Raia Mwema. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Raia Mwema, kuna habari picha hapa ikimuonesha Zitto Zuberi Kabwe, na habari hii inasema Zitto atoboa siri nzito, Zitto atoboa siri nzito, asema faida ni kubwa kuliko kawaida, mapato yataendesha nchi, ataka uwekezaji nusu kwa nusu, ashauri kasoro zirekebishwe. Dr. Wilbrod Slaa afunguka uungaji mkono wa uwekezaji wa utoa ushauri wake kwa serikali. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Raia Mwema ndiko ambako imeweza kuandika taarifa hii kuhusu uwekezaji bandarini. Na TLP sasa yachungulia kaburi, TLP sasa yachungulia kaburi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Raia Mwema, ambako vigogo wanyukana nafasi ya Mrema, msajili atishia kuifuta. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Raia Mwema ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali Zanzibar yapigwa mawe, serikali Zanzibar yapigwa mawe, ACT yaipoa kutokana na taarifa ya CAG. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Raia Mwema ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Watumishi watumbuliwa kwa upigaji fedha, watumishi watumbuliwa kwa upigaji fedha. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Raia Mwema ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chama kinachomstiri chinukia. Na habari nyingine inasema ukweli kuhusu mkataba wa serikali na DP World bandarini. Na habari nyingine inasema TFF yaheshimisha Rais Samia. Katika ukurasa wa 3 na ukurasa wa 4 wa gazeti la Raia Mwema ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Raia Mwema, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Jamhuri. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamhuri, kuna habari picha hapa ikionyesha jinsi ambavyo uwekezaji bandarini ambavyo utakuwa, na habari hii inasema ukweli mchungu wa Tanzania bado wana hofu, wakumbuka mkataba mibovu ambayo ilishawahi kusainiwa zamani. Mbarawa atoa ufafanuzi wa vipengele vyenye utata katika mkataba wa bandari ya DP World, ataja faida za mkataba huo ikiwemo ongezeko la ajira mpya la 42,917, uhamiaji vijijini wacharuka, wapagawa kufulia na kukosa safari za holela nchi nje ya nchi. Bindi alitaka passport kwenda Nje ya kusoma shahada ya mahaba. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Jamhuri ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Jamhuri linaandika viashiria vya ubaguzi, chuki, kejeli vikemewe. Viashiria vya ubaguzi, chuki viweze kukemewa. Mbegu za Maalim Seif imeota, mbegu ya Maalim Seif imeota Zanzibar. Mbowe atikisa nguzo ya muungano, Mbowe atikisa tena nguzo ya muungano. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Jamhuri ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. CWT yazidi kufukuta wamwangukia Rais Samia. CWT yazidi kufukuta wamwangukia Rais Samia. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Jamhuri ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Jamhuri, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uhuru kweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Rais Samia ashusha neema kwa wakulima. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa, ufanisi uzingatiwe zaidi miradi ya maji, aagiza serikali pamoja na wizara kuweza kuungana na mashirika binafsi kuweza kutekeleza na kuweza kuendeleza miradi ya maji nchini. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Mwinyi aishukuru Korea kuchagiza kasi ya maendeleo. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mkurugenzi adaiwa kumbaka mjamzito wodini. Muuguzi adaiwa kumbaka mjamzito wodini. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bongo Zozo kuyanadi mazao ya utalii nchini. Bongo Zozo kuyanadi mazao ya utalii nchini. Na bunge lapitisha marekebisho ya sheria ya huduma za habari. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Uhuru kweli daima, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Uelekeo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Rais Samia awatwisha zigo zito machifu nchini. Rais Samia awatwisha zigo zito machifu nchini, ni ya malezi kwa vijana, piga marufuku kuuza mazao nje ya nchi. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Slaa aridhishwa na uwekezaji bandarini. Kairuki awashukuru watumishi wa afya. Kairuki awashukia watumishi wa afya. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania Zanzibar, Tanzania Zambia kutumia changamoto usafirishaji mizigo. Lakini pia kuna habari ambayo inasema waamini wanaoshiriki ushoga waonywa, waamini wanaoshiriki ushoga waonywa. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mchepuko wa mume ulikodi mwanaume kubaka adai mke. Mchepuko wa mume ulikodi mwanaume kuweza kubaka. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Uelekeo, sasa tuligeuze katika upande wa pili wa habari za michezo na burudani. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Uelekeo wa upande wa michezo na burudani, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa Professor Nasreddine Nabi, na habari hii inasema gumzo hatima ya Nabi ndani ya kikosi cha Yanga. Gumzo hatima ya Nabi ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Unaambiwa tayari amekwisha kupata mkataba mpya ndani ya kikosi cha Kaizer Chiefs, kuaga muda wote ndani ya kikosi cha Yanga Sport Club. Katika ukurasa 7 gazeti la Sport Tanzania leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba yapania kuweza kurudisha ufalme wao. Simba Sport Club yapania kuweza kurudisha ufalme wao katika msimu ujao. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Tanzania leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nje ndani, usiku wa tuzo za ligi kuu, na Nugat ya kwa ubingwa wa NBA, na Mbappe Agoma kuweza kuongeza mkataba mpya ndani ya kikosi cha PSG. Katika ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa mpaka kufikia hapa. Huu ndio mwisho wa udukuzi na upembuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikutakia usikivu mwema, asante na kwa